Hebu simameni kwanza, simameni. Nyie hamjui kama nyinyi ni wanafunzi? Ndio. Mbafu. Nyie mnatambua kama nyinyi ni wanafunzi?
Najua.
Najua mwalimu. Sasa mbona mnafanya mambo ya kipumbavu namna hii? Yeah?
Tusamehe, hatutarudia tena.
Sio nikusameheni. Hamjui kama kufanya mapenzi kingani ni wanafunzi ni kosa la kisheria ya nchi?
Mwalimu, tusamehe, hatutarudia tena. Haki ya Mungu na kuapia.
Hakuna msamaha. Msamaha wenu utakuja pale mtakapokubaliana na mimi.
Hivi unajua sababu waliogombania mume wangu na mume wako wewe?
Sifahamu chochote.
Hujui kabisa?
Sifahamu chochote.
Basi mume wangu na mume wako wamegombana. Sababu na chanzo ni tabia. Tabia mume wangu alikuwa ametoka kule kwenye tanuri, akamwona Tabia kisimani, akamfuata akaenda kumwomba maji ya kunywa. Basi mume wako alivyoona vile ndo katoka wangu wangu, wakafika wanavamiana pale kupigana.
Sasa hapo nimepata kitu. Yule mwana mmoja kanificha. Mume wangu karudi kachafuka. Ndio kuchafuka. Nikamuuliza, mwenzangu vipi? Akaambia ndio kwenye mkaa, nimeuza mkaa mwenzio, sijui ya nini, maneno kibao anaongea. Nikamwambia sasa kama umeuza mkaa, mbona umechafuka hivyo?
Sawa? Hili ni wasamehe. Mtanipa pesa. Mimi siwapeleke kwa mwalimu mkuu. Mimi niisho kufukuzwa shule. Nikifika kule nifukuzwa shule. Sawa? Ila mkinipa pesa siwapeleki kule. Wewe utanipa 15,000, wewe 15,000. Na mwisho Jumatano hizi pesa nizione.
Mimi mwalimu nitakupa.
Sababu si ndio? Ha, nipokeni mambo. Wow.
Achana jibu zangu simuelewi. Sasa hapo umenifungua masikio. Sasa hapa cha kufanya nataka kujua ukweli kabisa, tumfuate huyo Tabia. Huyo Tabia tumfuate.
Na huyo Tabia tunataka tusimfumbie macho, maana atatuvua nguo kijiji kizima.
Hey. Sawa shoga yangu, nishakuelewa. Wewe ni wahi bwana, maana yule nimemwacha pale.
So, na tukitoka hapa naomba tu tumfuate, maana
Usijali shoga yangu. Nenda kutoka tunaondoka.
Mama Tabia, mimi leo kuna jambo nataka nikueleze. Wewe inawezekana huyu haujui anachokifanya au hajakwambia. Huyu mwanao mimi nahangaika naye na kukurukusana naye huyu kwenye vibanda vya watu, kwenye vichaka, tena amevaa nguo zake za shule. Sasa mwanao huyu sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, kama umwali kashaupata, kakaa saba, katoka mkubwa, anakutana na wanaume. Sasa mimi nisichokitaka hapa nyumbani kwangu, aibu ya kupata mimba. Huyu mtoto akileta mimba hapa, maana kile wewe na huyu pia.
Ah, peke yake. Mimi ndo nimemtuma hangaike katika hiyo vichaka vyake. Eh?
Nisikize ninavyokuambia. Mwanao huyu hataki kuelewa kwamba mimi hapa naheshimika. Kijiji hiki mimi sasa hivi ni aliwatani. Sasa hapa lisije likatokea jambo, kapata ujauzito mtoto wake sasa hivi shule kaacha yule, aibu. Mimi nataka kukueleza hili swala tulizingatie wote. Huyu anatakiwa atumie kinga. Akataka kufanya mambo yake afanye, akataka kutafuta bwana mzee, bwana kijana, mtoto mdogo, afanye tu. Lakini sichokitaka mimi hapa mimba ndio hicho sikitaki mimi. Kama unanisikia na unanielewa Tabia.
Tabia. Umemsikia baba anavyoongea?
Baba, mimi sina wanaume.
Wewe sema sina wanaume, mimi siwezi kukulinda. Tumia kinga ili usipate mimba, tusiaibike. Mimi na mama yako hapa. Na ili jambo nakwambia sio kama labda nakwambia lina ubaya, Tabia. Anaweza huyu akatumia.